Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fa idha hadatha baina al-ikhwati min an-niza'i wal-ikhtilafat, pindi itakapotokea baina ya ndugu kukosana, kugombana, kukhtalifiana, ma yukhillu bihadhihi al-ukhuwa, ugomvi ambao utapelekea kuharibu huu undugu wa Kiislamu, wakad yufdi ila taqatu'i, na huenda ugomvi ule ukapelekea watu kukatana na kutengana, wasafki dimai, na umwagikaji wa damu. Amara Allahu bilislahi, ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu waweze kupatanishwa, kama raaina fil aya, kama tulivyoona katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal islahu huwa, na kupatanisha nayo maana yake taswiyatu nizai bil adli wal qisti, ni kuusawazisha ule ugomvi ama ile shida ukaweza kuitatua kwa kupitia usawa na uadilifu. Usiweze kumwangalia huyu kwa sababu ni jamaa yangu, hata kama amekosea mimi nitasimama naye kwa sababu ni jamaa yangu. Ukiyafanya maamuzi ya aina hiyo, ukifanya hukumu ya aina hiyo, tambua umekwenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa uangalie hata kama ni ndugu yako, hata kama ni jamaa yako, hata kama ni mtu wa familia yako, maadamu amekosea, tumia usawa katika kulitatua tatizo kama lile, ndipo watu wataweza kuishi kwa amani katika ulimwengu huu. Liajli an yazula alkhilafu, lengo linatakiwa ni kwa ajili ya kuondoa ule ugomvi. Watabaka almawaddata watarahumi, na ili yaweze kubakia mapenzi ya kweli na kuhurumiana baina almuslimina, baina ya Waislamu. Kama jaa fil hadith, ni kama ilivyokuja katika hadith. Wa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, qala li Abi Ayyuba, alisema kumwambia Abi Ayyuba, ala adulluka ala tijaratin, je sahaba wangu nisikufahamishe juu ya biashara, nisikujuze juu ya biashara? Qala, akasema sahaba, bala, nifahamishe biashara hiyo ya Rasulallah. Qala, mtume akasema, sil baina nnas, unganisha baina ya watu, wale watu ambao waliokosana, wale watu ambao hawapatani, wale watu ambao walioteta, unatakiwa uwalete wawe kitu kimoja, uwapatanishe. Hiyo ndiyo biashara ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuhusia sahaba wake kama huyu. Anasema sil baina nnasi idha tafasadu, unganisha baina ya watu pindi wanapogombana, pindi wanapoteta, pindi wanapozozana. Wakarib bainahum, na uwaweke karibu baina yao, idha tabaadu, pindi wanapotengana watu kama hao. Huu ndio Uislamu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwafundisha masahaba zake na anatufundisha sisi wafuasi wake ambao hatukubahatika kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waislamu wawili, umefanya upelelezi, umefanya uchunguzi, ukaona fulani na fulani hawazungumzi, fulani na fulani hawasalimiani, fulani na fulani hawasaidiani. Unatakiwa ndugu yangu katika imani ufanye biashara iliyokuwa na kheri katika dunia na kesho akhera, biashara ya kuweza kuwapatanisha watu kama wale. Jaribu kuwafata uwalete kitu kimoja. Ukilifanya jambo hilo umemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na umemridhisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad, lakini pia unaweza kuipata kwenye Sahihi Targhibi lil-Albani kwa nambari 2818. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi, an Abi Ayyub radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Ayyub radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema kuniambia mimi mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, Ya aba Ayyuba, ewe baba yake Ayyuba, ala adulluka ala sadaqatin, je, nisikufahamishe juu ya sadaqa yuhibbuha Allahu wa rasuluhu, sadaqa ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tuslihu baina nnas, patanisha baina ya watu, walete pamoja baina ya watu ambao waliokosana. Idha tabaghadhu, pindi wanapochukiana, watafasadu, na pindi wanapovurugana na kuteta watu kama wale. Hiyo ndiyo biashara, hiyo ndiyo sadaka ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama anaipenda na Allah jalla fi ula anaipenda biashara kama hiyo na sadaka kama hiyo. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabarani fi Mu'jamihi al-Kabir, mujalladi wake nambari 4, ukurasa 138. Lakini pia kaisahihisha Sheikh Albani. Nenda kwenye kitabu chake Sahihi Targhib utaipata hadithi hiyo kwa nambari 2820.